Unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni makuu mno, baraka zako ni kuu mno, hakuna kama wewe. Nakupenda na kutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia wewe unayestahili kuabudiwa. Asante kwa ajili ya somo hili ambalo tumelipokea ndani ya kanisa na ndani ya taifa. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako ni makuu mno, baraka zako ni kuu mno, rehema zako ni kuu mno. Baba, tunakutukuza, tunakubariki kwa ajili ya wema wako. Tuna furaha, tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia. Ni wewe uliyetenda haya. Tunapiga makofi ya shangwe kwa ajili ya sasa kutupa uweza na nguvu kwa damu ya Mungu mwenyewe. Imekuwa kubwa. Ngoja nikwambie hapo, nimetumia ule mstari wa Ufunuo Yohana 5:12 ambao unasema hivi: kuna uweza, kuna nguvu, kuna utajiri, kuna heshima, kuna utukufu na nini na baraka na hekima iko hapa. Sasa kitu cha kwanza pale ni uweza. Hivyo vitu walivyokuwa wameiba, uweza ilikuwa hakuna. Ile nguvu ya kuchukua hatua na kufanya kitu mpaka kikaonekana ilikuwa hamna. Sasa Mungu amefanyaje? Katurejeshea na katupa zaidi ya zaidi zaidi ya hapo tulivyowahi kuwa navyo. Ndio maana nataka ufurahi kwamba utachukua hatua na kitu kitaonekana. Ni jambo kubwa Mungu ametenda: uweza, nguvu, utukufu, heshima, hekima, baraka. Ametupa, amekupatia, ufurahi Bwana. Lakini jambo lingine ambalo limenibariki zaidi nilipotoka hapa jana, nilitafakari sana jambo hili, kitendawili cha yai na kuku.
Imekuwa hiyo. Yes.
Mungu amekitengua. Mungu amekitengua. Hicho kimetesa vizazi vyote na majira zote zilizopita kabisa. Yaani kanisa tulikuwa tunanuka kama ya nini, ya Ivinza. Basi ilikuwa si rahisi kuatemiwa. Wewe unaatemiwa vizazi vinne, majira, si unakuwa ya Ivinza tena na kunuka kupitiliza. Ndivyo ndio hali halisi ilivyokuwa. Kila aliyeanza vizuri alimaliza vibaya kwa sababu ya kitendawili cha nini, cha kuku na yai. Jamani, ulikuwa ni utumwa mbaya, lakini Mungu amefanyaje? Ameuondoa katika maisha yetu. Kwa kweli mimi na furaha, sijui wewe, kwa sababu kitendawili hicho kilisababisha kuenda mbele, kurudi nyuma, kuenda mbele, kurudi nyuma, na wakati mwingine kurudi nyuma moja kwa moja. Wale ambao mmekwenda Ulaya na Amerika, majengo mengi ya ibada sasa hivi wanapigia muziki na mengine ni museum, maonyesho. Jamani, hapa si mpo mlioona majengo ya namna hiyo? Ndio. Alafu usiende mbali, hapo Reunion hapo mbele ya Madagascar kuna kisiwa kimoja kiko chini ya Ufaransa. Nimefika, majengo mengi tayari na yenyewe ni nini? Makumbusho. Kwa sababu tangu kanisa limeanza kulikuwepo na kitendawili cha nini? Cha yai na kuku. Wala usiende mbali. Kwa hiyo kwa kweli naomba tumshukuru Mungu jamani, kwamba kifaranga kimefanyaje? Kimetoka. Ila baadaye nitakwambia kulikuwa na tatizo lingine ambalo leo Mungu analifyatua nalo. Shika kipande makubwa ya kutisha. Na jambo hili la kitendawili cha yai na kuku lilisababisha tuishi mbili, sio moja. Tuliishi ngapi? Mbili, sio moja. Yaani tulikuwa hatuwezi kuishi Mungu Baba. Yaani tulikuwa hatuwezi kuishi nafsi ya kwanza ya Mungu. Hapo kulikuwa na shida. Kwa sababu na tulikuwa hatujui kwa nini. Tukawa tunafuatiliwa na mabaya tu. Kwa hiyo kwa kweli mimi naomba upaze sauti kubwa nikusikie kwamba umefurahi kama mimi nilivyofurahi, kwamba sasa kifaranga kiko kinafanyaje? Kinatembea.
Mungu asante Baba kwa damu yako na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako ni makubwa na kazi zako ni kuu, rehema zako ni kuu. Ninalibariki jina lako na kulitukuza. Jina linalostahili kuabudiwa, umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Baba, tunakupenda kwa ajili ya wema wako, tunakutukuza kwa ajili ya rehema zako. Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Tuna furaha mno, tunakubariki na kuhimidi ni Bwana, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa kuwa Baba umetegua kitendawili cha yai na kuko Baba, na viota vyote vya mayai umeviondoa. Baba, nakubariki na kutukuza na kuinua, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Hata viota vyote umeviondoa Baba, tunapiga makofi ya shangwe. Hatutarudi nyuma tena, hatutaishi mbili tena, tutaishi moja peke yake. Tunakushangilia kwa ajili ya hayo yote uliyotutendea kwa damu yako. Ndiyo kwa kubwa hiyo. Katika Warumi 8:28 jana pia tuliona kuna shukrani hapa, nataka tuziinue kwamba yako mambo mangapi? Mawili, mabaya na mema. Lakini naomba uchunguze katika maisha yako na katika maisha ya ndugu zako na jirani zako. Mara nyingi kilichokuwa kinatangulia ni kibaya, alafu baadaye ndio Mungu anakigeuza kuwa chema. Hapo kulikuwa na shida mpaka awe mvumilivu, ndio Mungu sasa anakigeuza kuwa chema. Lakini kama sio mvumilivu, anaangukia huko huko. Ni sawa sio sawa? Sasa ninachomshukuru Mungu ni kwamba mlango wa mabaya umefungwa milele. Sema, mlango wa mabaya kwangu umefungwa milele. Kwa hiyo mlango wa mema peke yake umebaki uko wazi milele na milele. Hiyo ndio shukrani tulionayo siku ya leo, kwamba mlango wa mema peke yake ndio uko wazi na bendera ya mema inafanyaje? Inapepea katika maisha yako. Una furaha kama mimi? Mimi naomba ufurahi bwana. Bendera ya mema peke yake ndio inayopepea kwenye familia, kwenye agano, kwenye shamba, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye migodi, katika kila jambo linaloitwa kwa jina la Mungu Baba. Maana umesha kabidhi kila kitu chako kwa jina la nani? La Mungu Baba. Kwa hiyo naomba tumshukuru Mungu, maana nashukuru kwamba jana afisa mmoja amekabidhi na taifa, na ndugu zetu kutoka Kenya nao wamekabidhi taifa. Kwa hiyo na wao sasa hivi ni mangapi? Moja tu. Mabaya mema, mema. Raha sio raha hiyo jamani. Ina maana Afrika Mashariki imepona. Afrika Mashariki imepona. Unafahamu, ukiwa na amani, jirani yako asiwe na amani, hata wewe huna amani. Hiyo lazima upate. Kwa hiyo naomba upaze sauti kubwa, mwambie Mungu asante. Baba, nakutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya wema wako, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Tuna furaha mno, tunakubariki, tunakutukuza, tunakuhimidi kwa kuwa umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Nina furaha, ninasikia amani kubwa kwa jinsi ambavyo Baba, oh, ni mlango wa mema peke yake ndio uko wazi, mlango wa furaha, mlango wa amani, mlango wa shangwe, mlango wa upendo, mlango wa kunenepa, mlango wa kuinuliwa, mlango wa utajiri, mlango wa nguvu, mlango wa heshima, mlango wa utukufu, mlango ule wa hekima na baraka uko wazi. Baba, tuseme nini kama sio kushukuru? Tuseme nini kama sio kutukuza? Tunakupiga makofi ya shangwe, maana umetutendea mambo ya ajabu ambayo hayatokea kwa ajili haya. Yes. Sikia jamani. Bwana Yesu akiwa ni neno mbinguni, wakati anaachiliwa na Mungu Baba kuja juu ya nchi, alipewa nini? Uweza, nguvu, utukufu, hekima, heshima na baraka atuletee. Lakini msalabani wakafanyaje? Wakachukua. Sasa umepewa tena hayo, kwa sababu hayo ndio inaitwa mlango wa nini? Wa mema. Nyota saba, mlango wa nini? Wa mema. Kwa hiyo pokea uweza, pokea nguvu, pokea Mimi naomba ushukuru tena, kwa sababu sikia ilivyofunuliwa pale katika Ufunuo 5:12. Yalikuwa mbali. Umeona tulikoyakuta? Anasema wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa. Sasa wewe hujachinjwa tena na hutachinjwa tena milele. Kupokea uweza, utajiri, hekima, nguvu, heshima, utukufu na nini na baraka. Pokea baraka kwa nguvu zako zote. Jamani, raha kabisa hii. Alafu uzuri wenyewe sasa hivi ni kufumba na kufumbua. Umeshapokea. Jambo la ngapi hilo sasa? La tano, la sita. La sita, yaani imesimama majira ya kupokea katika kufumba na kufumbua. Zamani ulikuwa kufumba na kufumbua, mabaya yameshakuvamia. Sasa kufumba na kufumbua, mema hayo hapo pokea. Ni hivi, ngojeni niwaambie. Ngojeni niwaambie. Hii ni majira ambayo mwovu ataomba mlima umwangukie, haumwangukii. Mwovu ataomba mti umwangukie mbuyu, unasema na mimi nakimbia nijiponye. Muda huu. Mmenisikia nilichoongea? Umeelewa? Kwa hiyo ni majira ya wewe kupata vitu vizuri bila bughudha. Sema napata vitu vizuri bila kubuguziwa. Napata vitu vizuri bila kuibiwa. Sawa eh? Una furaha kubwa kabisa. Haya, paza sauti kubwa, mwambie Mungu asante Baba kwa damu yako. Nakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia ni Bwana. Matendo yako ni makubwa, unastahili kuabudiwa. Asante Baba, tumeuona uzuri wako. Mimi sijasikia furaha yenu jamani. Paza sauti kubwa, mwambie Mungu asante. Baba, nakubariki na kutukuza na kuinua. Hakuna Mungu kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe Baba. Asante Baba. Tuna furaha, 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 tuna furaha mno. Baba, tunakubariki, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia. Mungu unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, hakuna kama wewe. Matendo yako ni makuu mno, baraka zako ni kuu mno, neema zako ni kuu mno. Baba, tunakutukuza, tunakushangilia kwa ajili ya majira hii iliyosimama kwa damu yako. Imekuwa hiyo. Yes. Jambo lingine la saba ambalo tunatakiwa kushukuru. Utakwenda usome, unafahamu ile Yohana 11 kuanzia 45 mpaka 50, mahali ambapo Kayafa alisema yafaa mmoja afe kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo maana yake nini? Majira zote zilizopita na vizazi vilivyopita, aliyekuwa analipa gharama ya kizazi ni wangapi? Ni moja. Sasa hiyo majira imefutwa. Sasa hivi tunalipa gharama wote, lakini sio gharama ya kufa. Sio gharama ya kufa. Hapana. Kwa hiyo naomba basi hapo ulipo mwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu sitakufa kwa ajili ya wengine. Yaani dunia ilikuwa ina starehe ikisubiri mmoja afe wenyewe wafanyeje? Wapone. Hiyo Mungu ameifyatulia mbali kabisa. Hamjaitika kwa furaha bwana. Kwani na nyinyi mnasikitika? Sijasikia sauti yenu sasa. Nasema hivi, miaka yote, vizazi vyote, majira zote, dunia ilikuwa inasubiri mmoja afe wao wapone. Sasa hiyo Mungu kafuta, wewe utakufa kwa ajili ya mwingine. Hakuna tena atakayekufa kwa ajili ya mwingine. Kwa hiyo hilo mimi naomba kabisa upaze sauti kubwa, umwambie Mungu ninakushukuru.